Sali Baba yetu uliye mbinguni, na Yesu aliwafundisha Waislamu.
Na Yesu aliwafundisha Waislamu wote.
E,
Akauliza iko kitabu gani, tukamtafutia Mathayo 6.
Yesu alikuja duniani hakuja kutangaza Ukristo. Nikamwambia sawa, ni kweli, ila Yesu alikuja kutangaza Injili, na unakubaliana na hilo? Ndio, Yesu kweli alikuja kutangaza Injili. Sawa, Injili ipo katika dini gani?
Injili mnafundisha.
Mbona dini zote Injili ipo? Twende msikitini ukaambia tunaombeni kitabu cha Injili. Nabii Isa alifia wapi? Alifia msalabani. Sasa mbona nyie kanisani msikitini hamweki msalaba?
Mm.
Sogea hivi kidogo.
Mimi wapi huko?
Mm. Eh. Hapo hapo.
Hatari
Ameshaanza.
huyo Shabani.
Nani?
Kwangu tayari.
Yes.
Ah, nilikaa hivi. Ni shoti ya huyo?
Eh.
Okay.
Kwa mambo.
Okay, tuna shuti.
Action.
Yaani nikwambia kitu kimoja mke wangu.
Eh.
Yaani kuna vitu fulani hivi yaani ukiviingilia katika maisha yako unaweza kichwa kikapasuka.
Mm.
Unajua jana mimi nilipoingia kwenye kile kijumba kile nimemkuta mdada amelala peke yake, yuko uchi kama ulivyomuona vile. Ai, eh. Wewe unaniambia kwamba tondoke mume wangu, naona kwamba ni jambo la ajabu leo ambalo ulikuwa unanichanganya mimi mwenzangu, najaribu pale kuangalia vitu mbalimbali hivi. Ah, ai, eh. Kwanza niliangalia mtoto yula yula, mtoto mzuri yule, nikaja nikaangalia haya mawili hapa kifuani.
Eh.
Ah, hivi madogo madogo hivi, yaani anatamanisha jamani. Nikasema huyu kama ingekuwa enzi zangu huyu, haki ya Mungu Yesu Kristo binamu yangu mimi nisingeweza kumwacha. Nikasema hapa madali. Alivyokuja kugeuka hivi nikaangalia haya mawili ya huko nyuma.
Ah.
Aisee, nikaenda nikabofya hivi, bofya, bofya, bofya. Mara hii unaambiwa wewe, nikafanya hivi. Basi mimi nimekaa pale dakika 5 nzima, yaani anacheza cheza hivi.
Ah.
Unaambiwa anacheza cheza hivi, anacheza cheza. Yaani mpaka naondoka nyumbani na kaa hivi nikitandani nimelala na yafikiria bado yanacheza cheza. Aje yule mtoto mimi ameupika nini?
We. Kwa ina maana muda ule mimi nakwambia twende tu, huu ni muda wa kuondoka tuyeyuke hapa. Ulikuwa unakwama kwama, kumbe ulikuwa unaangalia vitu mbalimbali eh?
Wewe bwana wewe, wewe bwana.
Unaangalia uumbaji wa Mungu.
Ulinikera wewe ulivyoniambia tuondoke pale, ule ni uji.
We, nilikuwa nakuchanganyia mafaili.
Ulinikera jamani, nilipatwa na hasira. Yaani jana yani yako wewe. Ah, jana nilipanda jana.
Aisee, Mungu ni ana uumbaji mbalimbali kweli.
Eh, we Mungu fundi.
Mungu fundi.
Mm.
Mimi mwenyewe tunakumbuka ile juzi, wiki iliyopita, ile ilikuwa zamu yangu kwenda kukopoa hela kwa wale vijana.
Vijana gani tena hao?
Si hawa wapangaji wapya wale wawili watoto wale.
Hawa chumba hiki.
Eh. Nikaenda bwana usiku pa kama kawaida yetu, nakuta watoto wamelala kama wanataka kuchinjwa, wamelala wamelala mlalo wa hivi hivi, eh, ngerevuno hapo wako ngerevuno kabisa, wamevaa nani zile nguo za ndani zile zinaitwa boxing
Ngele kuno. Boxing Day.
eh, Boxing Day wamevaa zile, alafu tufupi tuko humu. Nikaangalia pale hii, nikaona mama mama mama, watoto wamefyatua miavuli. Hii! Nikaona uumbaji wa Mungu, vitoto vyembamba lakini vina vitu vya watu wazima, vitu mbalimbali, miavuli yao mikubwa mirefu. Nikasema, nikasogea, nikawasogelea katika kunyatia, nikawasogea, nikatamani kugusa, lakini nikasema hapa watashtuka. Kwa nikaishia tu, nataka naangalia tu katika kupima kipimo maana miavuli ilinyokea hivi, imefyatuka ikafanya hivi eh. Sasa tena kabisa, hasa yule kiduku amefyatua mwavuli eh, sio kama ya miavuli ya watu wengine, watu fulani fulani tusiowajua majina eh, wafupi na vimiavuli vyao vifupi havifiki popote. Sasa yule kiduku yule mwavuli wake ulifyatuka.
Wewe, hebu nyamaza.
Eh, eh.
Kwa maneno gani unazungumza? Hivi hapa unajua unazungumza na nani?
Si mume wangu Bunuwasi.
Hata kama mume wako kumwaji, ndio unazungumza masuala ya kimenyuni kama haya.
Unajua kabisa mimi nazungumza na mume wangu, na mume wangu naye ana moyo kama binadamu wengine, na moyo wake unajukuma mate.
Aha.
Hata wewe unazungumza maneno gani ya kimejuja?
Eh. Sasa hebu nikuulize, kwani haya mambo ya umesema mambo gani? Wewe mimi nikwambie, huu mchezo hauhitaji hasira, sawa baba? Wewe umezungumza ya kwako, ulivyokuwa unamsifia yule mwanamke kwamba ana chunchunchu zimesimama ile mawili ya kifuani yamesimama vichangachanga hivi, mi nilisema nimekasirika hapo, nimepaniki chochote, ukasema hadi mawili yale, ukaenda ukayajogofura, ukasema jogofu jogofu jogofu, ukayajogofura.
Mm-mm. Wewe ngoja. Jaja wewe.
Mi nimesema hapo kwa sababu mimi sina mawili, ukaona mawili pale, ukaona ufanye pale, mi nimepaniki hapo eh.
Ah, nyubini kwanza, nyubini. Haja wewe hapa mimi nimeuma. Au jaajabu nini hapo?
Mi nimeumia au wewe ndio umepanic? Mi sijapanic, wewe umesimulia ya kwako, nimekusikiliza, na mi nikasimulia ya kwangu, uumbaji wa Mungu. Eh, sasa unasema mi maneno yangu ya kifezuri. Kwa hiyo maneno wewe ulikuwa unasimulia pale ya yule kumwangalia yule mwanamke usiku kumchungulia, ndo ya nani ya uwezo wa Mungu eh.
Jaja. Acha ni hii. Nakwambia kitu kimoja ambacho cha kitaalamu jana.
Mm-hmm.
Hapa nikitoka mimi naenda kumwambia mjumbe, mama unaonifanyia uko mimi yapendi kabisa.
Ha!
Nikitoka kwa mjumbe pale namwambia nige namba ya Anita. Akinipa namba ya Anita mimi naenda kujitaki polisi.
Kwa hiyo naenda kumwambia mjumbe kufanyaje? Kwamba mjumbe, mimi na mke wangu ni wachawi, tulivamia kwenye chumba cha mabinti cha wavulana, mke wangu akaanza kuwasifia.
Tena mimi nikitoka hapa napitia na Bajata.
Unaenda na BASATA?
Nikitoka Bajata naenda BAKWATA. Nikitoka BAKWATA naenda Baraza la Kiswahili Tanzania, naenda kukujitaki mke wako ndoa yako naiharibu. Naenda Bajata pale naenda kuambia na bodi ya filamu.
Ah, sasa
Nawaambia yote na kojota. Kwa sababu ni jambo jajili mimi kojota.
umenisajili kwa zote. Sasa kwa mjumbe unaenda kuambiaje kwamba mimi ni mchawi? Ndio unaenda kutangaza kwamba mimi ni wewe ni mchawi. Njoo nikusindikize. Twende.
Hebu niache huko.
Eh?
Niache. Mnanipeleka wapi mimi?
Si umesema unaenda kwa mjumbe kushtaki, ndio unasema twende nikusindikize ili tuongozane.
Nimemwambia niache, mjinjike.
Una bibu fire. Kweli kambe. Una bibu fire.
Anya nakwambiaje kwa njia leo.
Eh,
Hii kazi mimi nakujidija. Hii kazi nitakuwa nafanya mimi peke yangu. Wewe marufuku kuruka.
unaumwa kweli. Unaumwa kweli, unisitishe wapi? Kwa hiyo unapata vitu mbalimbali peke yako, unaangalia uumbaji wa Mungu. Mimi nisiangalie uumbaji wa Mungu. Mungu ana uumbaji wake. Ni vile tu watu mnavyoangalia, haya macho hayana pazia. Ni vile tu unavyoangalia. Je, baada ya kuangalia unayafanyia nini? Unayapuuzia au unayaweka akilini? Eh?
Niache.
Eh.
Utaingia kwenye 18 yangu.
What?